Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mshambuliaji tegemeo hivi sasa wa Simba Sports Club Mnyarwanda Meddie Kagere maarufu kama MK14 amesikia taarifa za wao kukutana na TP Mazembe na kutambua ama kutamba ndio timu walikuwa wanaitaka. Simba inatarajiwa kuvaana na TP Mazembe baada ya draw juzi iliyochezeshwa kwa hatua robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu hiyo itakutana na TP Mazembe Englebert kule Kongo. Mchezo wa awali ulipigwa kati ya Aprili 5 ama 6 mwaka huu baada ya kufuzwa hatua hiyo kwa kuwafunga AS Vita mabao 2-1 katika mchezo wa hatua ya makundi uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kagere amesema kabla ya draw hiyo kupangwa walijiandaa kukutana na timu yoyote ikiwemo TP Mazembe. Kagere amesema wanajivunia ubora wa kikosi chao kilichoundwa na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kupata matokeo mazuri wanapokutana na TP Mazembe ambayo ni moja kati ya klabu kubwa Afrika. Ameongeza kuwa hawatarudi makosa ama kurudia makosa waliyofanya kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo, kufungwa idadi nyingi ya mabao ugenini. Lengo ni kuhakikisha wanatinga hatua ya fainali. Matarajio yetu yalikuwa ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kufika robo fainali ya michuano hii mikubwa Afrika. Tunawaheshimu wapinzani wetu TP Mazembe na kukutana nao. Nafahamu haitakuwa kazi rahisi kuwafunga, lakini tutahakikisha tunapambana kufanikisha malengo yetu. Hakuna kinachoshindikana, kikubwa ni kuweka malengo kama yaliyowekwa kwenye kupitiliza. Niamini ubora wetu na timu yetu unaweza kuchezesha ama kucheza na timu yoyote kati ya hizo tatu tutakazokutana nazo, na kwa kuanzia tunaanza na TP Mazembe, tunawasubiri kwa hamu, amesema Meddie Kagere MK14 baada ya kuweza kupangiwa ama kupangwa draw ya robo finali ambapo kule waliweza kushiriki kina Clatous Magori pamoja na Swedi Nkwabi ambao walishuhudia kwa upande wa Simba draw hiyo ikichezeshwa na mengine mengi. Kwa hiyo hii taarifa baada ya kufika Meddie Kagere akasema kwamba ni miongoni mwa timu ambazo walitamani kukutana nazo katika hatua hiyo ya robo finali kwa ajili ya kuweza kujipima zaidi na kuona kiwango cha Simba haswa ni kipi kunako michuano hii ya kimataifa, nazungumzia Champions League Africa na mengine mengi. Mimi na wewe tufahamu, acha maoni yako kuhusiana na hili ambalo amezungumza Kagere. Je, robo finali Simba walistahili kupewa TP Mazembe ama draw hii Simba wamepewa kiwango ambacho si chao? Kama ni chao, basi unaweza ukaacha maoni yako vyovyote vile kuhusiana na kile ambacho umekipata. Lakini leo endelea kupata taarifa zote mbalimbali, subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia taarifa zote mbalimbali zilizojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutana hivyo kwa ajili ya kupeana taarifa zingine mbalimbali ambazo zimejiri Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni sehemu sahihi kwa ajili ya kupata taarifa zote. Inaitwa Dream Online TV, we live we love. Hii ni kwa ajili yako, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Taarifa hii inamhusu Meddie Kagere kuweza kuitambia TP Mazembe Englebert kule DR Congo na kuweza kusema kwamba wana uwezo wa kuwafunga kutokana na aina ya timu walionayo ya kupata matokeo na watapambana kuhakikisha wanapata matokeo. Unaipa Simba nafasi ipi kuelekea katika hatua hii ya robo finali? Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii.